Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, na mshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ninatamani tushare na wewe jambo hili kwamba nguvu ya kuvumilia, nguvu ya kuvumilia. Wewe kama mtu unayemwamini Mungu, wewe unayemtumikia Mungu, unayemwabudu Mungu katika roho na kweli, je, una tabia ya kuvumilia? Una tabia ya kuvumilia katika mchakato unaopitia? Yamkini kuna maumivu mengi, yamkini kuna mateso mengi, yamkini kuna mambo mengi ambayo unapitia kwenye maisha yako. Wakati mwingine unatamani kukata tamaa, wakati mwingine unatamani kuacha kuendelea kufanya lile jambo ambalo unafanya, wakati mwingine unatamani kuacha kuendeleza lile kusudi ambalo lipo ndani mwako. Yamkini kuna ndoto ambazo unazo, lakini kwa sababu ya kukataliwa kwingi, kwa sababu ya kudharauliwa sana, kwa sababu ya kusemwa sana, kwa sababu ya kukosa yale mahitaji ambayo unatamani uweze kufanikisha kile kitu ambacho unakitamani kwenye maisha yako kiweze kutokea kwa ajili ya lile kusudi ambalo umeliitiwa. Nikwambie kitu kimoja, hakikisha unakuwa na nguvu ya kuvumilia, kwa sababu ukiwa na nguvu ya kuvumilia, haijalishi nini kitatokea, haijalishi nini kitakuwepo, haijalishi nini ambacho kitazungumzwa, haijalishi ni nini ambacho watu watakisema, lakini ukiwa na tabia ya kuvumilia utakuwa ni mtu ambaye ni mshindi, kwa sababu watu wengi ambao wameshindwa kufikia katika ndoto zao, wameshindwa kufikia katika kusudi lao, wameshindwa pia kufanya yale ambao walikusudiwa kufanya, ni kwa sababu wameacha kuvumilia. Ukienda leo ukiwauliza watu wengi ambao wamepiga hatua, watu wengi ambao wamefanikiwa, iwe ni kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe katika eneo lolote lile la kimaisha, ukiwauliza kwamba siri ya mafanikio yenu ni nini, watakuambia kwamba wao walivumilia, watakuambia kwamba yeye alivumilia. Kwa hiyo hakikisha na wewe unakuwa na tabia ya kuvumilia ili uweze kufikia kwenye ndoto zako. Usije ukakata tamaa, usije ukachoka, usije ukaacha kufanya lile jambo ambalo unatamani kulifanya. Hakikisha unalifanya tena kwa bidii na huku pasipo kukata tamaa. Vumilia hata kama mateso na maumivu yake ni makali sana, lakini ninachotamani nikwambie kwamba wewe unapaswa kuvumilia. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mstari wa 13, neno la Mungu linasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hii ina maana kwamba mtu yoyote mwenye tabia ya kuvumilia katikati ya magumu, katikati ya maumivu, katikati ya uchungu mwingi, katikati ya mateso mengi, huyo mtu atashinda kwa sababu anaona mbele kwamba Mungu amemwandalia ushindi. Mungu akusaidie sana, akujalie nguvu ya kuvumilia, akujalie neema ya kuvumilia na akujalie msaada wake utokao mbinguni ili uweze kushinda na mwisho wa siku wewe ukaibuke mshindi. Wewe ni mshindi na wala usiogope, na Mungu akubariki. Amen.